Kiwembe. Kwa hiyo huo mtiririko wote mpaka unafikia kule chanzo ni unavutwa na nguvu za giza, yaani nguvu za kiganga, sio za kichawi, lakini umetengenezewa dawa kurudishwa. Amen. Una lolote unalifahamu juu ya ile ambayo nimelizungumza? Yamkini kuna jambo ulishaliona dalili au nini? Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo nalifahamu. Na maana dawa zinatoka kwa mjomba.
Ehe. Umefahamuje? Umejuaje?
Kuna siku aliniuliza unarudi lini, nikamwambia ninakuja tu.
Ehe.
Maana yeye ni mtaalamu wa madawa.
Aliyekuuliza hivyo ni mtaalamu wa madawa.
Ndo aliye mawe.
Okay, ulishaona dalili yoyote ya kwamba umetupiwa hiyo anachozungumza mimi kwamba dalili ushaziona zozote?
Nishaziona, ina maana kama usiku kuna kitu kinatembea katikati ya mgongo.
Aha. Nataka nikuombee kila kipingamizi. Bwana amezungumza, kuna ujumbe nimepata juu yako. Mtumishi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana mzuri. Lakini nilikuwa naonyeshwa kitu kama usaha. Usaha mdogo mdogo, alafu unaingia kwenye maisha yako. Alafu kale ka usaha kanatoa harufu. Kausaha kanaingia, alafu kanatoa harufu. Nilionyeshwa muda mrefu tangu nilipokuwa tunaomba pale, tulikuwa tunaabudu. Nikaendelea kumuuliza Mungu, nilikuwa naomba Bwana anifafanulie zaidi juu ya hili. Kuna roho ya ibilisi anataka anaipenyeza kwa ajili ya kuua kiroho, kukuua kiroho, yani kiroho ufe au kukuozesha. Alafu matokeo, yani kadiri unavyokufa kiroho ndivyo kadiri na mambo yako yanavyokufa. Yani maisha yako yamekamatwa na Mungu. Mungu yeye, yani unaposimama na Mungu vizuri, na mambo yako yanaenda vizuri. Kwa ile roho kadiri inavyoingia na kuua kiroho, na ndivyo hivyo mambo yako, ndoa itaibua magomvi, yani mama, kila kitu chako kitazidi kudidimia, lakini sio kwa spidi, bali kwa taratibu. Nikakuta kanaingia taratibu kausaa. Sijui kwa nini nimeonyeshwa usaha. Sijui kwa nini yani imekuja katika hali ya usaha. Unafahamu ushakuwa na kitu usaha? Yani sio katika mwili, usaha kila mtu anaujua. Katika kiroho yani ushakuwa na kitu usaha. Yani labda unisaidie mimi kwa nini yani huo ujumbe uanzie kwenye usaha, mimi mwenyewe sielewi. Haujafahamu lolote. Na ili jina lilizungumza kwa habari ya kitu, kwa habari ya kufa kiroho, sio kufa. Yani nikisema kufa ninaweza nikapunguza maana kama kuoza. Kadude kanaingia kana kuozesha kiroho. Yaani kitu kinachooza ina maana kinaweza kisikia maumivu, ni kile kinaangamia taratibu. Alafu vile kinavyoangamia taratibu na maisha yako ndivyo yanavyoangamia taratibu. Sijui una ufahamu wowote juu ya ile ulizungumza au limekuwa geni kabisa?
Ya, limekuwa geni. Ndio Mungu amekuonyesha. Nami naamini kupitia Mungu amesema.
Je, nilivyozungumza hujapata uhalisia wowote kwamba labda ni kweli hili? Ndio kuna kitu kingine kwenye maisha tunapitia.
Ndio maana wiki iliyopita nilikutumia ujumbe kama uliuona.
Hapana, sijaupata.
Nilikutumia ujumbe. Nikamwambia uko wapi? Kanisa liko wapi nije? Nilikutumia ujumbe na
Kwenye simu kawaida?
Yeah, last week. Last week nilikutumia ujumbe. Najikuta sitamani hata kwenda kanisani.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hadi kiu ya kanisa inaanza kukata. Ndio hiyo ya kuoza.
Ulinitumia siku Jumapili? Kwamba Jumapili ulitaka kuja. Sikuona ila wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mnisamehe kwa habari ya message. Ma message mimi wanatumiaga ma message mengi ya mitandao. Kwa hiyo ni message sasa ile siyasomage. Kwa hiyo wanajaga mengi. Yaani kuna nyingine yaani kama sijashika simu ikaingia message nikaiona pale pale. Ikipita huwa mara nyingi sizionagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnisamehe kwa habari ya message. Sasa kutumia message sikujibu. Unisamehe bure. Bwana Yesu asifiwe. Sijaiona na siko sababu sijaiona. Na ilifika. I said. Okay. Amen. Bwana ameona hitaji lako. Na ndio ujumbe ambao niliupata wa kwanza. Yaani tangia nipo pale, nyingine zimekuja, lakini wa kwanza niliupata wa kwako. Acha ule ambao niliupata nyumbani ambao nimekumbushwa, lakini hapa amefika niliupata kwako nikaweza kwenda nao. Kwa hiyo Mungu anahitaji kukurudisha katika viwango vyako, katika kumtumikia Mungu. Na nikuombee.